Ni kweli Dejan Georgjivic ametoa taarifa ya kuvunja mkataba na Simba Sports Club, nasi tunakiri ya kwamba tumeziona taarifa hizo, lakini zimetusikitisha kwa sababu mchezaji wa kaliba kama yake, a professional player, usingetegemea kuona anataka kuvunja mkataba ama anavunja mkataba kwa sampuli ambayo ameitumia kuvunja mkataba. Unavunja mkataba kwenye mitandao ya kijamii pasina hata kuzungumza na waajiri wako. Hata kama kuna kitu ambacho hakiendi sawa, lakini lazima ukae na waajiri wako, ukae mzungumze, na mwisho siku mkubaliane ya kwamba hiki hakiwezekani, hiki kinawezekana, maisha yaendelee. Ni tofauti na ambavyo yeye amefanya. Kwa sisi tumeipokea hiyo taarifa na tumeiona hiyo taarifa, na ameshaondoka hapa Zanzibar. Ameondoka majira leo mchana, ambao vile vile ni kinyume. Timu ipo kambini, timu inajiandaa na mechi, alafu mchezaji anaamua kuondoka, lakini kwa sababu hahitaji tena kusalia Simba Sports Club. Msimamo wa Simba kwenye hili la Dejan Georgjivic aka Mlete Mzungu ni kwamba sisi tunakwenda kuchukua hatua stahiki kwa mchezaji kwa kile ambacho amekifanya. Hatua stahiki maana yake ni kwamba tunaangalia mkataba wake, lakini vile vile tunakwenda kutoa hukumu ambayo inaendana na sheria za mpira wa miguu. Ni mchezaji ambaye ana mkataba, kwa ni lazima ufuate procedure stahiki ili mchezaji uweze kuachana naye. Kwa hiyo kwa sasa sisi kama Simba msimamo wetu ni kwamba tayari Dejan amevunja mkataba nasi, na sisi tunakwenda kutoa stahiki hukumu kulingana na kile ambacho amekifanya, ama kutoa maamuzi sahihi na stahiki. Yanabaki kuwa ni makubaliano ya Simba na mchezaji, lakini ukitumia akili ya kawaida, huu ni mwezi wa 10 na amesajiliwa mwezi wa 8. Kwa hiyo hata kama kuna kitu hakijatimizwa, bado kuna room hapo ya kuendelea kuzungumza na hivyo vitu vikatimizwa. Ni mkataba wa miaka 3. Umeutumikia miezi miwili tu, unasema makubaliano hayajafikiwa. Labda hayo makubaliano yangekuwa ni magumu sana kiasi kwamba yanamfanya ashindwe kutimiza majukumu yake. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba mchezaji tu hahitaji tena kusalia Simba Sports, na sisi kama Simba tunasema kwamba tutakwenda kufanya maamuzi stahiki kulingana na kitendo ambacho amekifanya. Ameondoka vizuri. Kabla ya kuondoka alitoa taarifa kwenye group la wachezaji wote, jamani, mimi naondoka klabuni, anayehitaji kuja kwa Ghana aje. Na kweli wachezaji wakatoka wakamwaga. Ilikuwa very peaceful, hakuna shida yoyote. Wachezaji wakamwaga. Baada ya kumwaga huyo akala nyoya. Kwanza tunawashukuru sana Wazanzibari na tunawashukuru vile vile chama cha soka cha Zanzibar ZFA kwa kutupa huu mwaliko. Lakini tunawashukuru sana Wazanzibari kwa kuja uwanjani siku zote mbili, mchezo wa kwanza dhidi ya Malindi na mchezo wa leo dhidi ya Kipanga. Amani Stadium ilikuwa full na watu wameenjoy. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana waandaaji wa mechi hizi mbili za kirafiki. Kiufundi mechi hizi zimetusaidia pakubwa sana kwa sababu kwanza imeongeza level yetu ya fitness kwa wachezaji wetu, sababu ukiangalia wachezaji ambao wamepata nafasi ya kucheza katika mechi hizi ni wale ambao hawakutumika katika mashindano mbalimbali ambao tumetoka kucheza. Lakini vile vile kiufundi imempa mwalimu Juma Mgunda na Selemani Matola ugwa mpana wa kuendelea kuboresha timu yao. Kwa hiyo sisi kama Simba tunashukuru pakubwa kupata mechi hizi mbili za kirafiki. Isingekuwa na maana kama tungejifungia Dar es Salaam tukafanya tu mazoezi pasina kupata mechi ngumu kama hizi. Kwa hiyo mechi hizi za kirafiki zimetusaidia pakubwa kwenye kuboresha timu yetu, na balaa kubwa litaonekana tarehe 2 mwezi wa 10 kwa Mkapa dhidi ya Dodoma FC. Ya ni rafiki yangu, ni kijana wangu ambaye hivi sasa amekwenda kuchukua kibarua kikubwa kwenye timu yake, kwenye taasisi hiyo ambayo amekwenda kuifanyia kazi. Kabla hata ya kumpongeza hadharani, lakini vile vile tayari nishazungumza naye private, tukazungumza mengi tu kuhusiana na kazi hizi. Ukiachilia mbali ni upinzani wa Simba na Yanga, lakini hizi ni kazi, kwa lazima umtakie mema mwenzio. Mimi naamini katika ubora wa Ally Kamwe, naamini katika uwezo wake, najua ataifanya kazi hii kwa ufanisi wa hali ya juu. Kikubwa tu akomae. Kuna changamoto kubwa sana kwenye hizi kazi, lakini kimsingi ni kuwa mvumilivu na kuwa mpole na kufuata misingi ya kazi yako, kufuata misingi ya ajiri wako, kuepuka ama kuacha kabisa mihemko. Mimi naamini ataifanya kazi yake kwa ufanisi na kwa ubora wa hali ya juu. Asikilize waliofanikiwa kwenye kazi hii, atafaulu. Akiwasikiliza waliofeli, atafeli kama waliofeli. Ya alinalika tarehe 8 nikaona mechi yao ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal, lakini Kwake yeye itakuwa ni mechi yake ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika na itakuwa ndo mechi yake ya mwisho ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu siwaoni wakitoboa mbele Al Hilal hata kidogo.